Tangu serikali ya awamu ya sita ingie madarakani, hali ya utendaji kazi wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania ni TPA imeboreka kama ambavyo nitaeleza. Nikianza na jumla ya shehena ambayo imehudumiwa. Katika kipindi hiki, jumla ya shehena ambayo imehudumiwa na Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari imekuwa ikiongezeka kwa wastani wa asilimia 15.23 kwa mwaka kutoka tani milioni 20.78 kwa mwaka 21/22 mpaka tani milioni 27.55 kwa mwaka wa fedha 2023/24. Aidha, jumla ya shehena iliyohudumiwa na bandari ya Dar es Salaam ambayo ndio bandari yetu kubwa imeongezeka kwa wastani wa asilimia 13.38 kutoka tani milioni 18.67 kwa mwaka 2021/22 mpaka tani milioni 23.98 kwa mwaka 2023/2024. Ongezeko hili la shehena sasa limetokea baada ya serikali ya awamu ya sita kukamilisha miradi mbalimbali ya ujenzi na maboresho ya miundombinu ya bandari nchini, ikiwa ni pamoja na kukamilisha kwa mradi mkubwa kabisa wa uendelezaji wa bandari ya Dar es Salaam ambao unaitwa Dar es Salaam Maritime Gateway Project, ambao umewezesha kuanza kupokea meli kubwa ambazo zina shehena kubwa zaidi ambazo hapo kabla zilikuwa zinashindwa kuja katika bandari ya Dar es Salaam kabla maboresho haya hayajafanyika. Nikienda sasa kwa upande wa shehena ya makasha. Shehena ya makasha ndio ambayo shehena ya makontena. Jumla ya shehena ya makasha iliyohudumiwa imeongezeka kwa wastani wa asilimia 12.9 kutoka makasha 823,404 kwa mwaka 21/22 mpaka makasha 1,050,486 kwa mwaka 2023/24. Kumbukwe kwamba hatukuwa tumewahi kutimiza makasha milioni 1 kuyahudumia toka bandari imeanza kutoa huduma, lakini kwa mwaka huo 23/24 sasa tumevuka hiyo na tumefikisha kontena 1,050,486. Aidha, jumla ya makasha yaliyohudumiwa katika bandari ya Dar es Salaam imeongezeka kwa wastani wa asilimia 10.7 kwa mwaka kutoka makasha 816,368 kwa mwaka wa fedha 2021/2022 hadi makasha 998,872 kwa mwaka 2023/2024. Ongezeko la makasha katika bandari ya Dar es Salaam linatokana na maboresho ya uendeshaji wa vitengo vya makasha katika bandari ya Dar es Salaam kwa kuviweka chini ya sekta binafsi. Nafahamu kampuni ya DP World pamoja na kampuni nyingine ya Tanzania East Africa Gateway Terminal ambazo zimewekeza na kufunga mitambo ya kisasa ya kuhudumia shehena pamoja na mifumo ya kisasa ya TEHAMA ya uingizaji na uondoshaji wa makasha bandarini. Sehemu ya tatu ni shehena ya masoko ya nchi jirani. Ndugu waandishi wa habari, jumla ya shehena ya nchi jirani inayohudumiwa kupitia bandari ya Dar es Salaam imeongezeka kwa wastani wa asilimia 8.5 kwa mwaka. Huu ni mzigo unaitwa mzigo wa transit, kutoka tani milioni 7.8 kwa mwaka wa fedha 2021/2022 mpaka tani milioni 9.2 kwa mwaka wa fedha 2023/2024. Ongezeko hili pia la shehena ya nchi jirani limetokana na kuongezeka kwa ufanisi katika bandari ya Dar es Salaam kwa kuhudumia shehena hiyo na hivyo kuwavutia wafanyabiashara wengi kutoka nchi jirani kutumia bandari ya Dar es Salaam. Lakini pia sehemu ya mzigo huo imechangiwa na kuanza kutumika kwa bandari ya Tanga katika kuhudumia mzigo huo wa transit. Mwenendo wa mapato. Kwa upande wa mapato ya TPA yameongezeka kutoka shilingi trilioni 1.1 kwa mwaka 2021/2022 mpaka trilioni 1.475 kwa mwaka wa fedha 2023/24. Aidha, kwa mwaka wa fedha wa 2022/23 mchango wa sekta ya bandari ulikuwa ni shilingi trilioni 10.8 sawa na asilimia 7.3 ya pato la taifa lililokuwa shilingi trilioni 148.3. Hapa tunaposema kwamba mchango wa sekta ya bandari ni mapato yanayohusisha taasisi zote zinazokusanya fedha kutokana na shughuli za kibandari.
Ongezeko hili limetokana na moja, mapato ya matumizi ya bandari wharf charges kuongezeka kutokana na ongezeko la shehena iliyohudumiwa bandarini kama ambavyo nimetaja mwanzoni, lakini mapato ya kuhudumia meli, hizi zinaitwa marine charges, ambayo yameongezeka kutokana na kuongezeka kwa meli na ongezeko la idadi kubwa ya meli pamoja na ukubwa wa meli. Meli zinapokuja pia zinahudumiwa na zenyewe zinalipia. Lakini tatu ni mapato ya mrabaha kwa tani au kasha linalohudumiwa na kampuni za DP World na ile ya Tanzania East Africa Gateway Terminal pamoja na tozo za pango, yani lease rent ya maeneo ya bandari inayolipwa na kampuni hizo kwenda serikalini kupitia TPA. Utendaji kazi wa kipindi cha Julai hadi Disemba 2024. Kumbuke kwamba nimekuwa nikiongelea kuanzia 2021 2022 mpaka mwaka 2023 Julai 2024. Katika kipindi cha miezi 6 kuanzia Julai mpaka Disemba 2024, jumla ya shehena ambazo zimehudumiwa na Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania ni tani milioni 15.49 ambayo imezidi lengo lililokuwa limewekwa la tani milioni 14.60 kwa asilimia 6.1. Hii ni sawa na ongezeko la asilimia 11.1 ikilinganishwa na tani milioni 13.94 zilizohudumiwa kipindi kama hiki cha miezi 6 kuanzia Julai mpaka Disemba 2023. Aidha, jumla ya shehena ya makasha iliyohudumiwa na bandari za TPA ni makasha 565,000 ikiwa ni sawa na ongezeko la asilimia 4.9 ikilinganishwa na makasha 539,013 iliyohudumiwa katika kipindi kama hiki kwa mwaka uliopita wa Julai mpaka Disemba 2023. Ndugu waandishi wa habari, pamoja na utendaji kazi mzuri ambao nimeuainisha hapo juu, bado sekta ndogo ya bandari inakabiliwa na changamoto mbalimbali ambazo zimekuwa zikipelekea kuwepo kwa malalamiko, lakini hizo zinatokana na uchache wa gati zinazoweza kukidhi ongezeko la idadi na ukubwa wa meli. Kumbukwe kwamba bandari yetu kubwa ni bandari ya Dar es Salaam ambayo mpaka sasa inazo gati 12 za mizigo ya kawaida pamoja na makasha pamoja na gati 3 ya mzigo wa mafuta. Pili ni uchakavu wa miundombinu ya bandari isiyokidhi mahitaji ya meli za kisasa, ufinyu wa maeneo ya kuhudumia na kuhifadhi shehena, ukosefu wa rasilimali fedha kwa ajili ya uendelezaji wa miundombinu, miundombinu wezeshi yani barabara na reli isiyokidhi mahitaji ya ukuaji wa shehena. Meli nyingi zimeamua kwenda katika bandari shindani kutokana na changamoto za muda wa huduma na ufanisi, na hiyo inatokana na uchache wa miundombinu ambayo nimehitaji hapo mwanzoni. Lakini pia ukosefu wa meli na vyombo vya kisasa vya usafiri wa maji hasa kwenye maziwa, lakini pia mabadiliko ya tabia nchi yanayoathiri operesheni zetu katika bandari zetu za maziwa, hasa kuongezeka maji katika maziwa yetu makubwa.